Ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na Watanzania waishio nchini Uingereza kwenye mkutano uliofanyika kwenye ubalozi wa Tanzania jijini London.
Na hii iko miongoni mwetu. Kwa kazi tunayo sasa ni kupambana na wale wote wala rushwa, ili kile kidogo kilichotengwa kwa ajili ya Watanzania hawa maskini wa chini kiwafikie. Tusingependa uchumi huu umemilikiwa na wachache hao hao, halafu mtu wa chini anaona tu vina vinafanyika huko juu havielewi. Hiyo ndio kwa sababu ilikuwa inapelekea kukawa na chuki kubwa kati ya wananchi wa chini na watawala. Inawezekana pia na makundi mengine yenye uwezo mkubwa. Tunataka tu harmonize
Akizungumzia zoezi la kusaka watumishi hewa, Waziri Mkuu amesema serikali itawashughulikia wale wote waliohusika na zoezi hilo na kwamba mpaka sasa idadi ya wafanyakazi hewa waliobanika ni zaidi ya 10,000, ambapo kiasi cha fedha kilichookolewa ni zaidi ya shilingi bilioni 4.5 zilizokuwa zikipotea kila mwezi. Akizungumzia kuhusu ukuaji wa uchumi, Waziri Mkuu ambaye alikuwa London kuhudhuria mkutano uliojadili mapambano dhidi ya rushwa kwa niaba ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, alisema lengo la serikali hivi sasa ni kuona kuna ukuaji wa uchumi unaoendana sambamba na huduma zinazotolewa kwa wananchi. Waziri Mkuu Majaliwa amesema ardhi ipo ya kutosha Tanzania na akawataka wawaalike marafiki zao waje kuwekeza nchini ili mradi wawe ni watu makini, wenye nia ya dhati ya kuwekeza nchini na wenye mitaji na sio madalali. Akijibu swali kuwa ana maoni gani juu ya bunge kutorushwa moja kwa moja, Waziri Mkuu alisema hatua hiyo ilichukuliwa ili kuwawezesha watu kufanya kazi kama ambavyo kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais Magufuli ya hapa kazi tu inavyosema.
hapa kazi tu. Tunataka Watanzania, yaani tunasisitiza Watanzania kufanya kazi. Moja ya tatizo kubwa tulionalo Watanzania, hatutaki kazi. Na nyie mliotoka kule mmekuja huku mmeona, naomba mtuambie, vijana wenzetu tuwaambie, bila kazi huwezi kuishi.
Asiyefanya kazi na asile.
Na hata Biblia ilisema na misahafu yote imesema, lakini jambo hili lazima Watanzania tuseme. Sisi ni wavivu, na ukipata kazi shughuli ni nyingi. Tena ukitoka kwangu kule pwani, kesho kuna ngoma kwa shangazi, kesho bibi ana ngoma, si kesho hatutaki kazi. Ndio tabia ya nyumbani. Sasa sisi tulikuwa tunaonyesha bunge live. Ziko sababu nyingine za msingi, lakini naanza hili ambalo unaweza kulielewa kwa urahisi. Ni bunge pekee Afrika Mashariki na duniani linaonyesha live kuanzia asubuhi mpaka usiku. Yaani kuanzia saa 3 live mpaka saa 7, unakuwa na break saa 10 tena mpaka saa 2 usiku live. Kwa hiyo Watanzania na huku nao kuanzia saa 3 kwenye TV anaangalia live mpaka saa 7. Alafu anapata break ya lunch, anaanza saa 10 live mpaka saa 2 usiku analala. Miezi mitatu. Kama sasa bunge letu la miezi mitatu tuko tukaanza huko mpaka Juni 30, miezi mitatu. Kwa miezi mitatu wa Tanzania ni TV tu. TV live ambayo tuliamua kuonyesha Tanzania pekee, tulilazimika kujifunza kwenye mabunge mengine. Niambieni, bunge la Uingereza linatangazwa live full time? Sisi tunaonyesha, lakini live ni kila siku kuanzia saa 3 mpaka saa 4:30 kipindi cha maswali na majibu, na kila Alhamisi kipindi cha waziri mkuu kujibu maswali ya papo kwa papo.